Yaani wajitume kwa namna gani?
Ndio kama nilivyosema kwamba mi nafanya kazi, nafanya vitu vingi, sichagui kazi. Yaani kuna vitu vingine navifanya nikikueleza, hey, kwa hiyo Elia anafanya biashara hii mbona yani haiendani na yeye. Kwa hiyo na ni vitu vidogo vidogo, unajua vitu vidogo vidogo ndo vinaingiza hela. Vitu ambavyo vinaweza vikakuingizia 200 kila siku, sio vile vya kusubiria vya kuingizia sijui mamilioni ya pesa. Ndio vitu ambavyo mimi nadili navyo sana. Watu tu hawajawahi kujua. Kwa hiyo kama nilivyosema, nahitaji muda mrefu niwaelezee kidogo kidogo.
Watu ambao pia wana comment kwenye mitandao ya kijamii kwamba Irene kuna tajiri nyuma yake ndo anamfanya anampa jeuri mjini. Unawajibu vipi watu namna hii?
Hey, hivi kumbe.
Zito hilo, zito.
Ah, sio huyo tajiri aje.
Maana sasa kuna rais si wa nchi gani na maneno yamekuwa ni mengi Irene ujue.
Hivyo.
Tunawajibu vipi sasa watu wanasema Irene anawekwa na mjini na tajiri mmoja ndio maana anakuwa na jeuri ya pesa. Anawabeba wakina Romi wanaenda naye Moshi, nini ile sijui na nini.
Yeah, ni sawa, huwezi kumzuia mtu kuongea anavyojisikia yeye. Na ni sawa akiongea hivyo, ni sawa. Ni sawa tu.
Okay.
Tumalizie na hili Irene. Kwenye usiku wa Zuchu, siku ya Valentine pale Mlimani City, ni mmoja kati ya watu ambao walipata tuzo na tuzo yako ilikuwa ni ya mahusiano ambayo hayaeleweki. Sasa ni kwa nini Irene mahusiano yako yamekuwa hayaeleweki na ulipigiwa kura nyingi sana mashabiki pale Mlimani City?
Sio mbaya shemeji yetu tukimjua Irene.
Mi
Tuweke wazi leo.
sihisi kwamba mahusiano hayaeleweki. Mahusiano ambayo hayaeleweki vinakuwaje?
Yaani shemeji yetu hatumjui, hatujawahi
Hajulikani.
Ah, mahusiano yasiyojulikana.
kumuona hata kwenye mitandao ya kijamii.
Ah, hapana. Mahusiano yapo. Na labda kwa sababu sijaamua kuyaweka wazi.
Okay. Ni labda pengine ni lini umetarajia labda tutamuona shemeji yetu?
Ukifika wakati sahihi.
Na uliwahi kuposti kwamba unatamani kupata mdogo wake na Krish. Hii imefikia wapi Irene? 2022 watu hawaoni dalili kabisa, eh?
Sijui hata kama mwezi wa 6 utafika.
Acha exclusive.
Okay, tuendelee.
Kwa hiyo maana tayari
Asijui, mimi nimesema tu. Tuombe Mungu.
shemeji ameshafanya yake.
Tuombe Mungu, tuombe Mungu.
Basi inshallah.
Haya bana, shukuru.
Asante kwa muda wako.
Tosha jamani, pita. Chukua wengine waje. Namba mpite, namba mpite. Sikilizeni. Hao wanatoka mnaingia.
Mpaka tupite babu.
Taratibu taratibu.
Tumechoka sana, tunakusaidia.